Katibu Mkuu Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, ambapo ndio kitivo cha biashara Tanzania na nchi jirani. Tupo kwenye hili baraza la biashara mkoa ambapo huwa tunawasilisha hoja mbalimbali kwa lengo la utatuzi. Sasa kwa mfano mwaka jana kwenye baraza mwaka jana tumewakilisha hoja za changamoto za wafanyabiashara Tanzania, especially soko kuvamiwa na wageni kwa maana wa China. Hii ni changamoto ambayo inakumba sio Kariakoo tu, ni nchi nzima. Sasa tulitarajia tunapokuja kwenye kikao cha mara ya pili kwamba zile changamoto zimefanya nini, zimetatuliwa, kwa sababu hii baraza la mkoa baadaye linapeleka hizi changamoto kwenye baraza la taifa ambapo mwenyekiti wake ni rais. Sasa kama tutakuwa tunafanya vikao alafu changamoto hazitatuliwi, kwa kweli inatupa changamoto, kwa sababu moja ya msiba ambao ni mkubwa sana kwa nchi saizi na kila mtu analia ni kuhusu soko kuvamiwa na wageni kwa kufanya kazi zile ambazo tutakuwa tufanya wazawa. Tumeona mikoani Mwanza wanalalamika, Mbeya wanalalamika, Sumbawanga wanalalamika, ni nchi nzima. Kwa hiyo tunatarajia, kwa sababu kichombo tukiunda kwa lengo kichukue changamoto kwenye hizi level za chini ziende kwenye Baraza la Taifa la Biashara. Baada ya hapo tupate majibu, tusiishie kukaa tu vikao ambavyo havina nini, havina majibu. Kwa hiyo tunatarajia kwa mwaka huu waje na utofauti kidogo, lakini pia pamoja na mambo mazuri tunayofanya biashara baraza hili leo, moja ya hoja ni kwamba tunataka tuliongelee swala la soko la Ubungo na athari zake kwa wazawa. Je, lina tija au halina nini? Halina tija. Lakini kwa wengi, malalamiko ya wafanyabiashara wengi wanaona lile soko kwa sisi wazawa halina tija, kwa sababu wale watu wanachokuja kufanya ni kuja kufanya hizi biashara hizi za uchuuzi. Sisi tunataka waje wafungue viwanda, sisi wafanyabiashara wazawa twende tukaibe teknolojia zao. Sasa tunakuja tena tunaona serikali imeruhusu waje wafungue biashara za kuuza mashati, kuuza vitu ambavyo tunaweza kufanya sisi, na kitu ambacho kinaendana kinyume kidogo na sera za uwekezaji za nchi. Sera za uwekezaji tunataka kwamba hawa wageni waje wawekeze kwenye viwanda, huko tunawakaribisha, ambako sisi bado uwezo wetu ni mdogo, ili wakishawekeza kule na sisi tukaibe teknolojia yao. Sasa tunashangaa kwamba wanasema, nimesikia juzi wanasema kwamba itatoa ajira 15,000. Sisi Kariakoo tumetoa ajira zaidi ya 200,000 hapa soko la Kariakoo. Lakini wale wanasema ajira 15,000. 15,000 kwetu ni kidogo sana, lakini madhara kiuchumi kwa nchi ni makubwa sana, kwa sababu litakuja kupoka ajira kubwa sana za wafanyabiashara wazawa. Na wasitusize kwamba tukachukue vyumba. Sisi tunataka serikali, tunaiomba kama inawezekana ile soko lichukue yenyewe hata kwa mkopo, kuliuzie kupitia shirika la nyumba, baadaye si wazawa tupangishe kwenye zile frame au hata kutuuzia, lakini sio kuruhusu mgeni aje afungue nani biashara pale. Tumeona wamekataliwa sehemu nyingi, wameenda Uganda wamekataliwa, wameenda Kenya wamekataliwa, wameenda hata South Africa wamekataliwa, kuja kuruhusu hii sera kwamba waje wafanye displaying. Displaying kwa sisi kama sisi wafanyabiashara kwa kweli tunakataa, lakini pia tunaandaa kongamano kubwa ambalo tutashirikia shule ya biashara ya Mlimani School of Business, tupate wataalamu maprofesa wazuri watuchambulie ile tija ile soko, je, lina tija au lina madhara kwa wafanyabiashara? Lakini kilio cha wengi tunaona kwamba lile soko lina madhara kwa wafanyabiashara. Pamoja na hayo ni kwamba Kariakoo tuna changamoto ya swala la hawa wafanyabiashara tunaoita machinga, ambao tumeona kwa level ya sheria za kodi za nchi ni kwamba wale Kariakoo sio machinga. Wale tunaona ni watu ambao watakao waingie kwenye mfumo wa kodi kulipa kodi, lakini ni kwamba mambo kidogo yanakuwa sio mazuri. Na hii mwaka jana tumewakilisha pia ni changamoto kwamba tunaomba wale watu wapangwe sehemu waanze kulipa kodi. Lakini tunaona kwa Kariakoo ilivyo iko tofauti. Tunaona sasa wanawavuta hata wafanyabiashara wenye maduka nao wanatoka na kwenye frame wanakuja kupanga kwenye meza, kitu ambacho kinapunguza tena idadi ya walipa kodi na kuona mzigo mkubwa wanabeba ni wachache. Kwa hiyo tunaomba kwamba haya mambo tunayowakilisha kama changamoto serikali iwe inayasikiliza, kwa sababu yanaanzia ngazi ya chini yanapanda mpaka ngazi ya taifa. Tunapokutana mwakani tuone kwamba tunasema hili tumetatua, hili tumetatua, lakini sio kwamba tunakuja tena mwakani tunakaa na ajenda hizi zinakuwa haipendezi. Nashukuru sana.